Tuligusia hii kwa uchache sana, eh? Licha tukiachana na thank you ya kocha wa magolikipa ambaye yeye ameomba kuondoka kutokana na sababu zake za kifamilia
Hii ilitoka jana.
hiyo jana, lakini
Na jana hiyo pia ametambulishwa kwenye upande wa kikosi cha FAR Rabat.
Kumbe yeye amesema sababu za kifamilia anataka kurudi nyumbani nchini Morocco, kumbe alikuwa tayari amepata dili kubwa zaidi ya Young Africa.
Yes. Dili kubwa.
Sawa, wakati huo huo ni kocha wa viungo Adnan Belurovic ambaye yeye ameandika barua ya kuwaaga Yanga. Ameomba naye kuondoka, ametoa shukrani zake za dhati kwa klabu nzima ya Young Africa na mashabiki, na amefurahi, ameishi vizuri kwa amani, kwa upendo, lakini anaomba kuondoka. Amewashukuru sana na inshallah wataonana wakati mwingine. Kuna shida jamani, eh? Mbona sehemu nyeti na sehemu muhimu zote ghafla sana zinajiachia? Ama tuseme Mwalimu Hamdi amekuja na seti yake ambayo inajitosheleza kwenda kukaa ili awe na combination nzuri zaidi ya ufanyaji wa kazi.
Shida ipo kwa sababu mwanzo alianza msimu akiwa na Taibing, si ndio? Taibing ametrain na team, alikuwepo toka msimu uliopita. Baada ya hapo msimu huu ameanza na team mpaka vizuri. Nadhani alipokuja kuondoka Gamondi na kuingia Sid Ramovic. Ramovic alikuja na mwalimu wake mwingine ambaye ni wa viungo pia, si ndio? Baada ya hapo Taibing wakawa wamemweka pembeni. Nadhani alikuwa ni mvumilivu na pengine alitamani zaidi kuweza kuendelea kuweza kubaki kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Alikubali kwanza kuwahudumia wachezaji ambao wanatokea kwenye injury na alikubali kuwa mwalimu pia wa viungo kwenye upande wa kikosi cha timu ya Yanga Princess. Lakini imekuwa tofauti kwa upande wa Adnan kwa sababu wakati Yanga wanakuja tena kumbadilishia majukumu na kumwambia kwamba wewe nenda kaitumikie timu ya Yanga Princess, yeye alikataa akasema kwamba kwa option yangu mimi siwezi kuendelea kuweza kubaki kwenye upande wa timu kama nitashindwa kufanya mazoezi na timu ya wanaume wakubwa. Kwa hiyo kilichotokea ni makubaliano ya pande zote mbili na kuweza kuvunja mkataba na kuweza kufanyaje na kuweza kuondoka. Lakini anakuwa ni mtu wa pili baada ya kuondoka kocha wa magolikipa, na lazima pia watu waanze kujiuliza namna gani ambavyo Young Africans wamekuwa na beti katika namna ya kuhakikisha kwamba anafanya maamuzi magumu kwenye nyakati ngumu kama hizi. Haitakuwa pengo kwa upande wa kocha wa viungo kwa sababu anaye tayari, na alivyoingia Hamdi, mmoja kati ya makocha ambao yeye alienda kwenda kuwasuggest ni Taibing. Sasa changamoto itakuja kwa upande wa kocha wa magolikipa kwa sababu kuna performance mbaya ndani ya kikosi cha Young Africans namna ambavyo inavyozungumzwa. Baada ya Djigui Diarra kuweza kuumia, alienda kuaminika zaidi nani? Komen. Komen naye baada ya mechi kama mbili tatu alienda kwenda kuonyesha kiwango kibaya, of which naamini ndo sababu mojawapo iliyompelekea kuweza kutolewa kwenye upande wa nafasi ya golikipa namba 2. Ameenda Msheli, amefanya vizuri mpaka Djigui Diarra ambapo alipokuja kuweza kurejea. Changamoto inakuja sehemu moja. Wa mashabiki wengi wa Yanga wanaamini kwamba Diarra performance yake imepungua pia kwa asilimia kubwa, na amekuwa ana concede magoli ambao wao wanaamini kwamba yamekuwa ni mepesi zaidi, wakati mashabiki wanajiuliza zaidi kwamba mwalimu ni sehemu gani ambayo anatakiwa kuweza kuifanyia kazi, ndipo mwalimu pia naye anapoamua kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka. Inawezekana mpaka inafika hatua mwalimu wa magolikipa anaamua kuweza kuondoka, tayari pengine kashachungulia chini, ameona kwamba kwa sasa hii project ya Yanga ambayo tuliokuwa nayo kwenye misimu mitatu ya hivi karibuni inaelekea ukingoni, inaelekea kufanyaje, kuweza kufa. Kwa hiyo kama inapotokea mtu anapata project sehemu nyingine, nadhani ni jambo kubwa, kwa sababu kule anaenda kumuofa vitu vikubwa, watampa mshahara mkubwa. FAR Rabat ni moja kati ya timu kubwa tunazijua kwa hapa kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo ameenda kwenye platform nyingine. Vilabu vyetu vya Simba na Yanga bado vitakuwa ni sehemu ya wao kuwatengenezea CV hawa makocha ambao wamekuwa wanakuja kwenye upande wa siku za hivi karibuni, mwisho wa siku anaenda kwenye upande wa vilabu vikubwa.
Sawa, shukrani sana Juma Shabani mzee wa Toronto. Mambo ni mengi zaidi ambayo yanaendelea katika anga zima la